Kwanza mimi dereva huko kwenye damu tangu asili yangu. Kazi nafanya kwa roho moja na napenda, ila tatizo moja, sipendi kupakia wanawake.
Mwanamke shupavu, hodari, jasiri.
Jina lake ni Mary Kalambwa maarufu Mary Bodaboda, mzaliwa wa mwaka 1983, mkazi wa Singida na mama wa familia ya watoto watano, ambayo kwa 100% ipo kwenye usukani wa malezi yake baada ya kutengana na mumewe mwaka 2017. Harakati za kutafuta riziki alianza mapema mwaka 2009 wakati ambapo alikuwa bado anaishi na mumewe. Mary anasema kuanzia mwaka huo hadi 2017 hakuna pori mkoani Singida ambalo hakukanyaga kwa ajili ya kuchukua mkaa, ambayo ndiyo ilikuwa biashara yake kuu. Je, ni kipi ambacho kilimfanya kuachana na biashara hiyo?
Tukio ambalo liliniudhi kabisa mpaka sasa hivi sitaka nilisahau, nilikuwa ni mjamzito kama miezi 9 kasoro. Nilikamatwa na mkaa nikiwa pale Kisaki, ni halmashauri ya manispaa ya Singida. Nilikamatwa na halmashauri na maliasili kama saa 8 za usiku. Nilikuwa nimepakia gunia 70 kwenye gari. Niliondoka na hao maliasili mpaka hapa maeneo ya stendi mpya karibu na sehemu yangu ya kuhifadhia mkaa. Lakini baada ya hapo tuliongea nao tukamalizana nao, waliniachia mkaa wangu. Hicho ndio kilinipelekea, kilinipa changamoto, kikanirudisha nyuma kidogo. Alafu pia bei zikawa nyingi sana. Unapita na gunia 10 nalipa zaidi ya hapo. Nikaona kwani sikae nifikirie nibuni biashara nyingine.
Baada ya kikao cha mashauriano ya muda mrefu kwenye akili yake, ndipo alipoamua rasmi kuanza kazi ya usafirishaji abiria na mizigo kupitia pikipiki maarufu bodaboda katika stendi kuu ya mabasi Misuna mkoani Singida. Hapo ndipo vikwazo vilipoanza. Mary anasema mumewe hakupendezwa kabisa na maamuzi hayo kiasi cha kuanza malumbano ambayo yaliishia kwa wao kuachana na yeye kuendelea na kazi ya bodaboda ambayo anakiri inamsaidia pakubwa katika kuendesha maisha yake. Ni ukweli usiopingika kwamba kazi ya bodaboda imegubikwa na changamoto lukuki zikiwemo za kiusalama hasa nyakati za usiku, kufuatia ripoti za matukio kadha wa kadha za madereva bodaboda kuuawa na pikipiki zao kuchukuliwa. Je, Mary changamoto hizi hazimtishi?
Tatizo mimi nimeumbwa na roho moja sana. Unajua mimi nimekulia porini. Nimekulia porini, kwa hizi changamoto za hapa mjini yani huwa hazinitishi sana. Kwanza sikumbukagi. Mimi hata ukiniambia saa 7 usiku peleka abiria hata wapi mimi naenda. Kwanza sikumbukagi kwamba kuna kufanywaje, huwa namtanguliza kwanza Mungu. Alafu naenda, yani sikumbuki kwamba nitafanywaje au kukutana njiani nitafanya nini. Kwa hiyo mimi hizi kazi nafanya kwa roho moja na napenda, ila tatizo moja, sipendi kupakia wanawake kwenye pikipiki yangu kabisa, kwa sababu ni wasumbufu. Yaani usumbufu wa wanawake, unamchukua mwanamke anakuambia naenda labda Mandewa. Unafika Mandewa anakuweka bondi kwamba nisubiri nje nilipiwe labda na mtu wake. Hasa huo muda ananipotezea mimi, naona kama anipotezea muda kutafuta riziki zingine.
Kwa dada yetu Mary akisema tu kwamba akimwambia tu mtu unahitaji bodaboda, unakuta yule mtu anamwangalia, ni dereva. Unakuta twende, anataka amuone kwamba dereva wake kwamba anaendeshaje. Utakuta tu I say kama kweli bodaboda twende, wanaondoka. Kwa hiyo haimuingilii ugumu sana kwa katika kazi ya bodaboda. Kwa hiyo anafanya tu kazi vizuri.
Ni wito kwa wanawake wengine au kwa jamii nyingine kujishughulisha, kwa sababu ni kitu kizuri cha kuigwa. Kwa mikoa mingine sio kitu kigeni, ila kwa kwetu sisi stendi au kwa Singida ni kama vile ni funzo, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni peke yake yuko, na sisi kwenye upande wetu wa bajaji tunatamani tupate na sisi hata mmoja wawili, kwa sababu ni fursa.
Kiukweli mimi nimefarijika sana kumwona dada yetu anajituma, ni ambaye ni mwanamke pekee kwa stendi hii. Ukisema dereva bodaboda wa kike basi ni Mary bodaboda. Kwa mimi tumefurahi sana ujio wake wa stendi, anatupa na sisi jina kubwa kwamba ukienda stendi kuna mwanamke pale dereva bodaboda. Kwa mimi ningeshauri wakina dada wengine ambao walioko wajihusishe na kazi hii, ni nzuri. Cha msingi wao waaminifu na wao wazingatie sheria za barabarani zinasema nini, ndio hicho kinachotakiwa.
Manufaa makubwa ambayo ameyapata mwanamama huyu katika kazi hii ya bodaboda ni kusomesha wanaye, ambapo wawili tayari wamemaliza kidato cha 4 huku akifanikiwa kujenga nyumba ya kisasa karibu na mgodi wa dhahabu wa Shanta uliopo wilayani Ikungi kwa ajili ya kuwapangisha wanaofanya kazi katika mgodi huo.